Si kila mahali unapoona neno divai ni pombe. Katika lugha ya Kiebrania na Kiyunani kuna vinywaji 11 vinavyotengenezwa kupitia zabibu na kila kinywaji kina jina lake, lakini Kiswahili kina maneno machache, kimepata maneno mawili tu, mvinyo na divai. Kwa hiyo ukitaka uelewe divai inayotajwa na mvinyo unaotajwa, kama ni Agano la Kale, rudi kwenye dictionary ya Kiebrania. Kama ni Agano Jipya, rudi kwenye dictionary ya Kiyunani, ndipo utaelewa mahali hapa panapotajwa, ambapo wengi wamedhani ni pombe, na kwambia sio pombe. Nisikilize Mtanzania, katika mila na desturi za Kiyahudi walikuwa na vinywaji 11 kama nilivyokwambia, lakini kulikuwa na kinywaji kimoja kinaheshimiwa sana, kiliitwa Kiyunani sapa. Sapa ilikuwa ni kinywaji gani? Yaani wakisha kamua fresh wine, ile juisi ya zabibu inachemshwa kwenye jiko, ina evaporate mpaka inakuwa nzito kama asali. Ile nzito ni desturi, ndiyo kinywaji cha heshima, ndiyo iliyokuwa. John Kraft alikosa neno sapa Kiswahili, hatuna neno, ikabidi ajitahidi aseme divai njema, sio kileo, ni kinywaji kitamu, imechemshwa maji yakapungua, ikawa kama asali. Sasa hii kwa nini anasema umewezaje kuiweka? Ilikuwa agari, huwezi kuonyesha wote, maana unakamua pipa, ukilichemsha linabaki robo. Kwa hiyo alichotengeneza Yesu hapa sio pombe, alitengeneza sapa. Nataka unisikie leo. Andiko jingine watu wanaliharibu, wanasema ni pombe. Nisikilize pale Paulo anamwambia Timotheo, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Nisikilize Mtanzania, Timotheo tunapochunguza katika taaluma, nimekwambia kuhubiri ni taaluma, sio ulimbukeni. Nisikilize, tumbo la Timotheo lilikuwa ni tumbo gani? Timotheo alikuwa na tatizo la constipation. Kama mko hapa madaktari na manesi mnaelewa, yaani nguvu ya usagaji wa chakula ulikuwa mdogo, mara nyingi tumbo linajaajaa, na mara nyingi constipation unaitibu kwa water therapy, kwa kunywa maji mengi. Tatizo Efeso, maji ya Efeso anapokaa Timotheo yalikuwa na magadi, hard water, na huwezi kuyanywa mengi. Paulo anamwambia, maana ametembea na Dr. Luka, ameshajifunza first aid nyingi, anamwambia changanya na juisi hayo maji unywe mengi kusaidia tumbo lako usagaji wa chakula. Pombe iko wapi we mlevi? Andiko la tatu wanasema askofu asiwe mtu anayezoelea ulevi. Neno kuzoelea ulevi pale katika Kiyunani lina maana ya askofu haruhusiwi kuonekana hata maeneo pombe inavyotengenezwa. Nenda kwenye Biblia, ingia shuleni, acha kupotosha watu. Shetani kasoro uso.